Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa mwanzilishi wa ligi Bwana Luwanja ambaye ameona kuna fursa katika michezo. Michezo ina fursa nyingi. Kwanza inatusaidia kutuleta pamoja, kujenga uzalendo na pia kudumisha afya zetu, kuziimarisha afya zetu kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kuitikia ligi hizi na kuona kama ni fursa, kwa sababu kuanzia kwenye ligi hizi ndio unawapata kina Mbwana Samatta. Kwa hiyo lazima tuanzie huku chini. Hii ni ajira na ni fursa pia kwa watu wengine kuona kama mdau wetu Luwanja alivyofanya kuanzisha ligi kama hizi, ina pia inautangaza mkoa. Kwa hiyo niwapongeze vijana ambao wamekuwepo leo kwenye uzinduzi, niwatie moyo na mimi nitakuwa kipaumbele kusapoti wadau wa michezo katika wilaya yetu ya Njombe. Nitoe wito kwa vijana kuona kwamba michezo ni fursa na michezo ni kwa ajili ya afya yetu. Mheshimiwa Rais wetu kila siku amekuwa akihimiza michezo na mazoezi kila Jumamosi. Nitoe wito kwa watendaji wa serikali kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais ili tuweze kulinda na kuzitunza afya zetu.
Lengo letu ni kuweza hasa kuibua vipaji ili vijana kuweza kusaidia ajira, lakini pia kuweza kuimarisha afya zao na kuimarisha umoja na mshikamano baadhi ya timu nyingine na timu nyingine, lakini kubwa ikiwa ni pamoja na kuweza kujenga mahusiano ya wao kwa wao, kwa maana ya urafiki kwa timu hii na timu nyingine. Na ikumbuke kwamba ligi hii imeanzishwa ikiwa inahusisha timu za mkoa wa Iringa, timu za mkoa wa Mbeya na timu nyingi ambazo zimetoka mkoani kwetu hapa Njombe, ambazo pia zimekuja kuleta ushindani wa kutosha sana na vitu vingi tumejifunza. Na ikumbukwe kwamba huku kwetu Njombe, Iringa na Ruvuma ni mikoa ambayo haina timu kwa ligi kuu wala ligi daraja la kwanza. Bali nipende kushukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakati wote maafisa michezo wa wilaya, mkoa, uongozi wa serikali ya kijiji ambao muda wote wamekuwa na sisi kwa kutupa ushauri kwa kila jambo kwa kweli katika kila hatua. Lakini kubwa ni kwamba hata mkuu wetu wa mkoa ni mdau mkubwa sana michezo ya mpira wa miguu. Hivyo haya mashindano kila mwaka anayapa baraka kwamba anafahamu kinachofanyika na kwa ajili ya kuepusha maradhi, kuimarisha afya kwa wananchi wake, lakini pia amekuta ni kitu bora ambacho kina uwezo wa kuinua mpira mkoani kwake Njombe.
Kimsingi hii ni hatua kubwa sana, na tuombe sana, tuwasihi wadau mbalimbali wa michezo waliopo mkoa wa Njombe na hata waliopo nje ya mkoa wa Njombe, lakini pia wanapenda kuwekeza katika mkoa wa Njombe. Ni vizuri wakaja kuwekeza kwenye masuala ya michezo ambayo kimsingi yanasaidia kwenye maisha, hasa zaidi ya maisha ya vijana, kwenye kutengeneza afya za vijana, lakini pia tunatengeneza ajira. Lakini pia michezo hii ni muhimu kwa sababu inakutanisha wadau mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia ligi hii ya Luwanja Cup ni ligi ambayo imekutanisha wadau na wanamichezo kutoka kwenye mikoa mitatu, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Hivyo basi inasaidia kuwaunganisha wadau mbalimbali, lakini pia kuwaunganisha watu waje kuangalia fursa zilizopo mkoa wa Njombe.
Kama kuna uwezekano mashindano kama haya tunaomba yawe yanafanyika hata kwa upande wa timu za wanawake mkoa wa Njombe, ili tuweze kuibua vipaji vya wanawake. Kwa upande wa Njombe timu ni chache sana. Kuna Mapinduzi Queens na Njombe Queens ambayo sasa hivi imeshiriki ligi daraja ya kwanza Dodoma. Kwa kama kuna uwezekano watusaidie ili tuweze kuinua vipaji vya watoto wa kike katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa kweli mwamko ni mdogo sana, kwa sababu bado hawajapata elimu nzuri kuhusiana na mpira wa miguu wanawake mkoa wa Njombe.
Na tupo mkoa wa Njombe kwa ajili ya lengo kubwa la kutoa elimu ya mfumo wa stakabadhi za ghala ili kuweza kuwafikia wadau wetu wengi zaidi, lakini pia watu waweze kujua namna gani mfumo huu unafanya kazi na umeleta manufaa gani kwenye taifa hili kwa maeneo mengine, ili Njombe iweze kunufaika na manufaa ya mfumo huu. Mbali na hapo pia tumekuja kujifunza kuna changamoto gani, lakini pia uzalishaji kiasi gani unafanyika katika mkoa wa Njombe, ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuandaa mikakati ya kuingiza mfumo wa stakabadhi kwenye mkoa huu na kuweza kuwasaidia wazalishaji kutoka hatua moja ya kiuchumi mpaka kwenda hatua nyingine. Na kwa kifupi tu tunasema mfumo huu ni mfumo ambao unalenga Kumsaidia mzalishaji kumfikisha aweze kufikia kirahisi mifumo rasmi ya masoko. Kwa tukisema kwa tafsiri nyepesi, mfumo wa stakabadhi ni aina fulani ya biashara ambapo kunakuwa kuna pande mbili, kuna mtu anaitwa mweka bidhaa na kuna mtu anaitwa mwendesha ghala. Mweka bidhaa anapeleka bidhaa yake kwenye ghala yenye leseni, ambao sisi kama bodi tunasimamia ile ghala yenye leseni kwa kupitia mtu anaitwa mwendesha ghala. Na kikubwa kinachofanya mfumo wa stakabadhi ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazoenda kwenye ghala yenye leseni zinakidhi viwango vya ubora vya masoko ya ndani lakini pia nje ya nchi, ili kupitia hivyo vielelezo na kupitia hivyo viwango vya ubora bidhaa zile zinazohifadhiwa kwenye ghala ziweze kuuzwa ndani na masoko ya nje ya nchi. Hivyo mfumo huu ulianzishwa kwa lengo rasmi la kuhakikisha kwamba hawa wazalishaji wetu wanaweza kufikia kirahisi mifumo ya masoko. Na tupo kwenye uzinduzi wa hii Luwanja Cup kwa sababu moja. Tumeona kwamba ni njia mojawapo ya kuweza kufikia vijana wengi, kuweza kupata elimu ya mfumo, lakini pia wakijua faida za mfumo na manufaa yake hasa katika sekta ya kiuchumi, itawasaidia vijana hawa kuingia katika kilimo na hivyo kuongeza nguvu kazi ya uzalishaji na kuchangia pato la taifa letu. Kwa hiyo njia hii ya michezo ni moja ya namna bora kufikia vijana wengi kwa wakati mmoja, ili kusaidia kuhamasisha uzalishaji kwa vijana hawa, lakini pia kujua umuhimu na mchango gani mifumo hii ya masoko, lakini pia kilimo kwa ujumla kinasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu kwa ujumla.